Subiri sasa. I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala basibadagote. Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabouncer. Siko bouncer.
Na tafsiri halisi ya msanii mkubwa au tafsiri halisi ya superstar sio tu kwa kuimba, lakini unaambiwa kwamba superstar unaweza ukaupata kwa siku moja, lakini usiweze kudominate hata kwa mwezi mmoja. Hii ni shahiri kabisa kwamba Diamond ni miongoni mwa masuperstar sio tu Tanzania, Afrika na duniani inamtambua kama superstar. Lakini Diamond kuna namna fulani amejiwekea, yani ana uwezo wa kupangilia mambo yake, lakini ana uwezo pia wa kuishi kisuperstar. Hii ni shairi kabisa kule Zanzibar kwenye tuzo za Trace Africa. Sasa Harmonize mwenyewe amenyoosha mikono juu baada ya kuona Diamond amekuja na msafara wa magari yake ya kifahari ikiwemo gari lake pendwa Rolls Royce ambayo ameamua kuivukisha bahari, yani yote ameogelea mpaka Zanzibar pale kwa ajili ya hizo tuzo tu. So Harmonize mwenyewe amemuappreciate sana, lakini amenyoosha mikono juu. Miongoni mwa kitu ambacho Harmonize amesikika akiwa anakizungumza baada ya kushare video hiyo kwenye mtandao wake wa Instagram, amesema kwamba atafanya juu chini leo aweze kuzungumza na Diamond, aweze kuonana na waweze kushare pia mawili matatu, kwa sababu anampenda sana na amemtaja kama kaka yake. So tutegemee pia makubwa zaidi, pengine Harmonize akikutana na Diamond nini hasa ambacho atakizungumza kwa kina. Lakini bana, tufahamu kwamba mtu mzima Diamond na magari yake ya kifahari ameamua kuyavukisha maji na kuelekea Zanzibar. So kila mmoja ambaye ataonekana au ambaye atakuja, kila superstar akiwemo akina Rema na wasanii wengine kutoka huko duniani ambao watakuja bana Zanzibar, watakutana na msafara wa magari ya kifahari ya mtu mzima Diamond. So hii imetengeneza pia picha ambayo ni nzuri especially kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia kwa msanii mwenyewe Diamond kwa sababu ameweza kujibrandi. Maoni yako ni yapi kwa Diamond kuweza kutumia msafara wake wa magari ya kifahari mpaka Zanzibar kwa ajili tu ya hizo tuzo? Unaona ni matumizi mabaya ya fedha au ni kujibrandi au ni ulimbukeni? Wakati huu tunaona Harmonize yeye hakuna gari ambaye amevuka naye, amesafiri tu na usafiri wake kama unavyoona, lakini Alikiba yeye hatujui kaenda na ndege au katumia nini, yeye hakuna alichokiandika. Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo chini na nikasoma, lakini pia usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.